Ili kule niende kufanya nini? Kuaibika. Kwa hiyo alichokifanya mwalimu, tumsapoti, tumtie nguvu, tumtie moyo, tuwatie nguvu na moyo vijana wetu kwamba wanaweza, na kweli wanaweza, ili wakapambane pasipokuwa na kitu kingine moyoni kwamba nitaonekanaje.
Ndio. Ndio.
Unajua kuna wengine wana mapenzi yao tu pengine na mtu fulani. Sasa kama hajamuona huyo mtu anaona kama kikosi cha taifa hakijakamilika, lakini kumbe kikosi kimekamilika.
Hakijakamilika.
Hebu kwa sasa tuone kwamba hiki ndicho kikosi cha timu yetu ya taifa kimekamilika, na kimekamilika kweli.
Ndio. Ndio.
Tuwaunge mkono, tuwashangilie, tuungane kwa pamoja, tufikie malengo.
Yeah.
Yeah.
Masau, hapa leo kuna tukio moja ambalo litafanyika. Mchezaji Agrey Morris leo ataagwa hapa kwa kutumikia timu yake ya taifa. Unadhani ni sahihi kwa Agrey peke yake, kwa sababu tumeona nahodha pia wa zamani Kevin Yondani naye hakuagwa? Hivi ni sahihi kumwaga Agrey peke yake na sio na kumchukua na Yondani peke yake?
Sina majibu kwa sasa katika hilo. Siwezi kucomment chochote. Unajua kila jambo lina utaratibu wake. Kwani wamekwambia Yondani ataagwa au Yondani ametangaza tayari kustaafu kucheza timu ya taifa? Kwa hiyo hili lina utaratibu wake, na utaratibu wake unapofanyika tuukubali kwa wakati huo. Unaona? Kwa hiyo ndio sababu nakwambia kwamba kwa sasa ni zamu ya Agrey Morris kuagwa. Kama wapo wachezaji wengine na wakatangaza kustaafu, wataagwa. Tulimshuhudia hata huyu Cannavaro ambaye kwa sasa amepewa majukumu katika timu ya taifa, muda wake ulipofika aliagwa. Kwa hiyo nina hakika kabisa kwamba vijana wetu wote ambao wamelitumikia taifa katika timu ya taifa, taratibu utawekwa tu, atakapofikia umri wa kustaafu, utaratibu utatengenezwa. Mimi nina hakika na viongozi wetu kwamba wanawathamini hawa vijana na kile kinachotakiwa kukifanya kwao kama kuwaenzi katika kile walichokifanya kwenye timu yetu ya taifa, watakifanya bila upendeleo. Hawawezi kupendelea, ni utaratibu na wakati ukifika unafanyika.
Neno moja kwa mashabiki wa Stars sasa hivi
Mashabiki wa Tanzania, tuungane kwa pamoja leo, tuwashangilie vijana. Kwa wale ambao hawana lengo la kufika kwa siku ya leo, muda bado upo, waje. Tunapoungana kwa pamoja, vijana wakaona Watanzania tumejitokeza kuwashangilia, Watanzania tuna mshikamano na umoja, na wakichungulia wanaona umati wa watu upo pamoja nao, unaongeza nguvu, unaongeza hamasa. Hata wakiwa katika mapambano, basi wanapambana kweli kweli kuonesha kwamba ni nini Watanzania wanachokihitaji kwa sasa. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wale ambao wanadhani wamechelewa, bado hawajachelewa. Mechi inaanza saa 11, wafike, tuko hapa uwanja wa Taifa, waje tuungane Watanzania kwa umoja wetu, tuwashangilie vijana, tuishangilie timu yetu, ndiyo fahari yetu. Mtu anayependa soka na ni mzalendo Mtanzania hawezi kukosekana kwenye mechi kama hii kufika uwanjani.
Ndio kabisa. Ndio.
Yeah.
Sekunde 49 au sekunde 30 Masau za mwisho kabisa tunafunga hii interview. Mapinduzi Cup tomorrow. Unaizungumziaje game ya kesho?
Mimi Mapinduzi Cup kesho, Yanga na Simba, ninamwombea ushindi atakayeshinda na ninampongeza katika ushindi wake. Yeah.
Unadhani timu yako ingeingia kule ingeweza kuchukua ndio?
Na mimi nimezungumza leo na baadhi ya watu kwamba hili kombe lilikuwa letu.
Ndio.
Kama tungepata fursa ya kushiriki Mapinduzi Cup, sisi Ruvu Shooting, Barcelona ya Bongo, kwa namna tulivyofuatilia mechi zilivyokuwa zikichezwa, hakuna timu ambayo ingetukwamisha sisi kuchukua ubingwa. Hilo nimelizungumza sana. Kwa hiyo hatukupata fursa hiyo, ipo siku tutaipata, na hali ikiwa kama ilivyokuwa msimu huu na timu zikacheza hivi zilivyocheza, yani sisi ni mapema, hakuna timu ambayo ingeweza kutu
Kwa ina maana Ruvu Shooting ingeshiriki mashindano haya hivi kesho wewe ungekuwa Zanzibar.
fainali cheza sisi na umoja wapo, kwa sababu nina hakika hawa wawili kabla ya kufika fainali tungekutana, tunangeondolewa na Ruvu Shooting.
Wewe kweli ulimfunga Simba, ungemfunga na Zanzibar?
Kwa hiyo Mimi nina hakika katika hilo kwamba uwezo wetu kwa sasa ni mkubwa sana na tunazidi kukiimarisha kikosi ili tutakapokuwa katika mzunguko huu wa pili na baada ya usajili wa dirisha dogo tufanye mambo makubwa sana. Tumetamka hadharani kwamba lengo letu msimu huu ni ubingwa. Tukiukosa basi iwe tu Mungu akutaka, lakini watu walithibitishe hilo kwamba Ruvu Shooting, Barcelona ya Bongo walikuwa na hakika ya kuchukua ubingwa wa soka Tanzania bara msimu huu wa 2021. Na ndio sababu
Kuna swala Masau, mimi na swali moja, kama kwa mfano ungeingia fainali, wewe una uhakika leo fainali ungecheza na nani leo kati ya hizi timu mbili?
yeyote nimesema hapa kwamba nina hakika mpaka kufika fainali mmojawapo kati ya hawa wawili tungekuwa tumekutana naye na lazima angeondoka.
Angeondoka.
Leo sisi ilikuwa tuwe fainali, na ninasikitika sijui ni kwa nini, kwa sababu awali watu wa Zanzibar kule walikuwa wametuandaa kwamba tuna mkakati, tuna mpango wa ninyi kuja kushiriki mashindano haya, na tulikuwa na hamu sana ya kushiriki yale mashindano. Na kwa kweli kwa namna tulivyojitathmini na namna tulivyoyaona mashindano yale, sisi hatukuwa na wa kutuzuia kuchukua ubingwa. Kesho tungekuwa tunacheza fainali na yule ambaye angesalia, ambaye tusingekutana naye kabla ya fainali, na tungemuondosha kwenye fainali na sisi turudi huku kwetu tukiwa na kikombe cha Mapinduzi Cup. Yeah.
Asante Masau.
Nikutakie kila la heri.
Asante. Bana mtazamaji wa Top Level TZ, huyu ni Masau Bwire ambaye ametamba kwanza endapo timu yake ya Ruvu Shooting ingeshiriki katika mashindano ya Mapinduzi Cup basi wangechukua ndoo hii na hakuna Simba wala Yanga ambao wangemzuia yeye kutoa utaji. Na kukumbusha kitu kimoja, subscribe hapo chini uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo sisi Top Level kama Top Level tunakuwekea. Mimi naitwa Mtema, Instagram Mtema Official 91. Mwah.